Zikawa sasa sheria zinaelekeza wafanyabiashara waweze kulipa madeni ya nyuma ya miaka 6. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo gumu sana mfanyabiashara kulipa madeni ya nyuma. Wakati kamati inaendelea, ndipo ujio wa Mheshimiwa Rais aliweza kufika akamaliza changamoto hiyo. Kiukweli changamoto hii ameimaliza si kwa mkoa wa Kagera tu, ni kwa nchi nzima.
Ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara kwa mikoa mbalimbali hapa Tanzania akieleza kauli ya wafanyabiashara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa msamaha wa malimbikizo ya madeni, na hii ni kupitia ziara yake aliyoifanya mkoani Kagera.
Majina naitwa Nicholas Jovini Basimaki, mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Kagera. Lakini kubwa zaidi, mimi ndiye mkuu wa kanda ya Ziwa ya mikoa 6, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera katika Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Ndugu wanahabari, sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Kagera na kanda ya Ziwa tumewaalikeni hapa kwanza kabisa kwa lengo moja kuu. Lengo hili ni kutoa shukrani kwa serikali, kwa maana serikali yetu ya wilaya, serikali yetu ya mkoa, lakini na zaidi na zaidi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Chifu Angaye, wamezoea kumuita hivyo. Ndugu wanahabari, sisi mkoa wa Kagera kuanzia tarehe 8 tumeipata neema kubwa sana ya namna yake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotembelea mkoani Kagera, tulishiriki yale yote aliyotoa maelekezo Mheshimiwa Rais. Ni neema kubwa sana katika mkoa wetu wa Kagera. Kwanza imedhihirisha uwazi kwamba lengo kubwa amekuja kufungua mkoa wa Kagera kama alivyosema kwamba ni mkoa ambao upo katika mkakati wa kuinua uchumi wa taifa. Kwa niaba ya halmashauri kuu ya mkoa ya Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Kagera, tumeamua kutoa azimio. Azimio hili tunaelekeza katika mkutano mkuu utakaofanya hivi karibuni wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Kagera. Tutatoa hati ya pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kile alichokifanya cha kusamehe madeni, malimbikizo ya madeni ya tozo na kodi mbalimbali nchini. Na hii hali sisi tuna furaha kubwa kwa sababu ametoa tamko hili akiwa katika mkoani Kagera, na katika maelekezo yake tumemsikiliza na tumemuelewa. Tuko tayari sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kushirikiana na Mheshimiwa Rais na serikali na wasaidizi wake wote kwa namna ambavyo wameweza sisi kutuondolea madeni ambayo kiukweli yalikuwa yanaleta hali ambayo ilikuwa kidogo ni ngumu. Changamoto hapo nyuma zilikuwepo nyingi sana. Kwanza, changamoto zimesababishwa na baadhi ya sheria ambazo pengine sheria hizo wakati zinatungwa hazikuwa zimeshirikisha wadau. Sheria zenyewe kwanza walikuwa hawazijui, wafanyabiashara walikuwa hawazijui. Sasa kufuatia utaratibu wa utekelezaji wa sheria, zikawa sasa sheria zinaelekeza wafanyabiashara waweze kulipa madeni ya nyuma ya miaka 6. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo gumu sana mfanyabiashara kulipa madeni ya nyuma, kwa sababu tuna kipindi kwa tumetoka cha nyuma, hali ya biashara ilikuwa kidogo imedorora. Lakini pia mwaka 2019 ilitokea COVID-19 kwa maana ya ugonjwa mlipuko wa corona. Vile vile mkoa Kagera ilitokea tetemeko, nalo lilikuwa limesababisha changamoto ya biashara kufanyaje kudorora. Kwa hiyo ilipotoka na kuweza kulipa malimbikizo ya madeni kwa matakwa ya kisheria, hali hiyo kidogo ilikuwa imesababisha changamoto kwa wafanyabiashara. Lakini nashukuru serikali ya mkoa wa Kagera, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bukoba, tuliweza sasa kukaa na ikawa imeundwa kamati ambayo ilikuwa inaendelea kwa ajili ya kufanya majadiliano ya kumaliza Jambo hili. Wakati kamati inaendelea ndipo ujio wa Mheshimiwa Rais aliweza kufika, lakini kwa sababu hatua zilikuwa zinaendelea kati ya jumuiya ya wafanyabiashara na serikali, ndipo ambapo Mheshimiwa Rais akamaliza changamoto hiyo. Kiukweli changamoto hii ameimaliza si kwa mkoa wa Kagera tu, ni kwa nchi nzima. Labda ambacho tunataka tukaomba katika swali hili ni kwamba tukae pamoja na serikali sasa tuweze kufanya maboresho ya sheria ndogo za kwenye halmashauri, lakini pia wabunge wetu watusaidie kuweza kufanya maboresho katika sheria zote ambazo zinapelekea kuweka ule ukakasi. Hii tunapendekeza pia sheria zote zingewekwa kwenye kapu moja, zingeweza kusaidia wafanyabiashara kufanya biashara zao katika mazingira ambayo ni wezeshi.